Fahamu mbwa mwitu. Mbwa mwitu ni wanyama wawindaji wanaokula nyama. Ni wanyama wafupi na wadogo kimuonekano. Huishi katika makundi makubwa sana. Urefu wa kutoka miguuni hadi begani huweza kufikia inchi 35 tu, na hiyo ni kwa wale ambao ni wakubwa. Lakini urefu wa kichwani mpaka mkiani hufikia inchi 55. Kwa vipimo hivi unaweza kuona wanyama hawa ni wadogo kiasi gani kwa maumbo yao. Wanyama hawa huishi katika vichaka na sehemu za majani makavu makavu. Hubeba mimba kwa miezi 3 na siku chache kidogo kama tazidisha. Mbwa mwitu hawana idadi maalum ya watoto atauzaa. Hapa hutegemea na dume lilikuwa na mbavu kiasi gani, lakini kwa kifupi huzaa watoto wengi. Watoto hukaa chini ya uangalizi wa mama kwa miezi 3 na baada ya hapo huanza kujitegemea. Wanapofikisha mwaka mmoja, majike huanza kunusa harufu ya kuitwa mama, maana huanza kuyadondosha mate madume kwa muonekano wao mzuri na wa kuvutia. Viumbe hawa huishi kwa miaka 10 tu na wakizidisha wanaweza kufikisha miaka 12. Huishi kwa kuendeleza koo zao na wanafahamiana vyema, kwani wanyama hawa ni wapenzi sana wa kushirikiana na walinzi wazuri wa mipaka yao. Tabia yao ya umoja na kushirikiana huwafanya waonekane ni wababe wa mji. Wanyama hawa huogopwa hata na wanyama wenzao wanaowinda, kwani bifu lao huwa ni la kufunga mtaa na hata simba akiwaona mkia wake huuficha. Mbwa mwitu huweza kukimbia umbali wa kilomita 71 kwa saa. Hivyo kaa ukijua ni viumbe ambao wana hatari sana. Wakati mwingine humla mnyama wakati anamkimbiza. Mbwa mwitu wapo aina mbili. Wapo ambao ninawazungumzia hapa ambao wanaitwa Wilddog, na vile vile wapo aina nyingine wanaofahamika kama wolf. Tulionao hapa nyumbani Tanzania ni hawa Wilddog. Wolf hatuna katika mbuga zetu. Tofauti yao huanzia katika muonekano. Mbwa mwitu wa Afrika ni wadogo sana katika maumbo, wakati wolf ni mbwa mwitu wakubwa sana pengine kuliko tunaowafuga. Mbali na muonekano, lakini pia majukumu yao hufanya kwa staili tofauti. Wakati mbwa wa Kiafrika wanapokwenda kuwinda, wanaongozana pamoja na kufukuza pamoja windo lao. Wolf hugawana njia, na mmoja wao anapoona windo huanza kwa kulizubaisha, akilikenulia meno na kutoa sauti ambayo wenzao hutambua kuwa wanaitiwa nini. Wolf ni mnyama anayevutia na ana muonekano mzuri sana na rangi zao ni nzuri sana. Ukimuona unaweza tamani umkumbatie, lakini roho yake ni ya kinyama sana, hana huruma hata chembe. Ni heri ukutane na simba. Hivi ni vyakula wanavyokula mbwa mwitu. Mbwa mwitu ni wanyama wanaokula nyama, na wanyama wanaopendelea kuwawinda ni pamoja na paa, mbawala, nyumbu, pundamilia na kadhalika. Mbali na nyama, pia hula matunda ya porini pamoja na majani ambayo hutumia kama dawa pindi wajisikiapo wagonjwa. Hizi ni sifa zao za kipekee. Maisha yao ni mpela mpela, hakunaga muda wa kupumzika. Muda wa kazi kila kitu ni mchaka mchaka tu, wana haraka pasina mfano. Wanaamini katika ujamaa. Ni marufuku kujipaka damu wakati wa kula, na atakayepatikana na damu wenzie humtafuna pia. Wanapokula hunyofua nyama hula, hujifuta damu kisha hufuata nyama tena. Ukimpiga mmoja akakimbia, dakika 5 nyingi tu atarudi na kundi. Mbwa mwitu hawakubali kushindwa, kwani kushindwa kwao ni kurudi nyuma kujipanga. Mbwa mwitu hutambua wanyama wagonjwa na hutumia sana fursa hiyo kuwakamata, hasa wale wakubwa kama nyati na twiga. Ukiwaonesha damu ni kama umewaharibu akili. Hapo hawatajali wewe ni nani, binadamu, simba ama chui ama nyati. Ukianguka tu ndio wanarizika. Ni wanyama ambao hutumia muda mfupi sana kuridhishana kimapenzi. Dakika chache tu biashara imeisha, na wakati mwingine na mimba juu. Mbwa mwitu huwaficha watoto wao wasiwaone wawapo katika mahaba. Cha ajabu watoto wao mwaka mmoja tu nao huanza kufanya kile walichokuwa wamefichwa. Tairi wanaotumia kula, hata wanyama wanaokula nyama huishia kuwatizama tu, na hakuna anayeweza kuwasogelea hata kama ana njaa. Wakishiba muda wao mwingi hutumia katika michezo, mfano kupigana, kukimbizana na kadhalika. Kacheze chochote alichonacho mbwa mwitu, ila ukitaka ubaya naye kaguse watoto wake. Kama ikatokea mtoto wake mmoja akapiga kelele, basi jicho utakalopigwa na wakubwa litasadifu unachokwenda kufanywa. Jike hupandwa na dume mbabe, hivyo wanyonge wa mwisho huenda kutafuta majike katika koo zingine. Haya ni machache zaidi kuwahusu mbwa mwitu. Kwa makala bora kama hizi usisahau kusubscribe, ku-like, kushare na ku-comment.